Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, after Samia Suluhu re-election and everything that happened in Tanzania, including maandamano, she thought that hakuna mtu atamu expose. She thought that ako smart to the extent that hawezi shikwa, hawezi ambiwa kitu na anyone. But many people were crying, many young people and wazazi pia wenye wako huko Tanzania. They wanted someone who can expose Samia Suluhu and her government yenye iko so rotten to the extent that hawataki any change to the country of Tanzania. Remember, young youths waliuliwa sana in Dodoma, Arusha, Dar es Salaam, and many families walikuwa wanalia sana because their loved ones walikuwa wamepass. Samia Suluhu hakujali. After watu wamepiga kelele sana, she decided that ataanza kuinvestigate what happened and polisi watapatwa na hatia wafungwe. But how can you investigate yourself? Huwezi investigate watu wenye ulituma wewe mwenyewe. Hawa polisi ni Samia Suluhu mwenyewe alikuwa amepeana amri shoot to kill watu wenye wanasumbua ama watu wenye wanavuruga Tanzania, of which wananchi wa kawaida hawako wamejihamu, ni watu tu young people wanafightia their own country isielekee place country kama Sudan ama country kama Congo penye ziko sahi. These young people kitu walikuwa wanataka tu ni their voices zisikike na president of Tanzania, but Samia Suluhu failed them. Watu walikuwa wanachinjwa kama mambuzi in the name tu of re-election. Turnout ya watu ilikuwa low. How come Samia Suluhu alipata 98% of kura za Watanzania wote? Larry Madowo of CNN alikuwa anatafuta Tanzanians akiongea nao, and some walikuwa wana send video clips za unyama wenye ulikuwa unafanyika Tanzania. After kurudi kule kwa main office za CNN, story zote zikaunganishwa zikatengeneza a documentary about what happened in Tanzania. And Samia Suluhu hajakuwa happy. Samia Suluhu aliexpect cause Larry Madowo anatoka nchi jirani ya Kenya, asitoe hiyo story, afiche hiyo story chini ya maji. But you know very well that journalist kazi yao kubwa ni kusaidia watu wajue ukweli kwa society ama community kwa ujumla. CNN ilidecide ichukue hiyo story, idocument and ionyeshe world mzima what happened in Tanzania, ionyeshe world mzima how Samia Suluhu ana operate, the first woman dictator in Africa. Aliua more than 1,000 people akitumia jeshi yake. Remember, hizo zilikuwa tu ni siku 3. Imagine maandamano ingekuwa for like 1 week ama 2 weeks, watu wengi sana wangekufa. That's why Larry Madowo wa CNN alitake that position of being a journalist na kuitumia kusaidia wananchi wa Tanzania ili wapate haki, and hata kama ni Samia kupelekwa kule Hague ashtakiwe, itakuwa ni fair kwa watu wa Tanzania, cause you know very well hawezi shtaki president kwa nchi yako, itakuwa ni ngumu. Hata mkienda koti itakuwa ni useless work, mtakuwa mnafanya kazi hakuna, but kumripoti kwa mahakama ya juu inakuanga easier sana kudeal na yeye, and ataanza kulipia maovu yake yenye alifanya. So Samia Suluhu ameban Larry Madowo from going to Tanzania because of this good work yenye amefanya, kazi ya kuexpose Samia Suluhu. She decided that ameban Larry Madowo from kwenda huko, from kwenda kureport anything about Tanzania, cause she expected Larry Madowo amcover, Larry Madowo asimu expose to the outside world. But that's how it is. Journalists lazima wafanye kazi yao, and if umeua lazima tu ushtakiwe, cause you can't kill innocent people, you can't kill over 1,000 people, yet you expect dunia ikae tu hapo chini ikuangalie ikisema oh mama go mama sijui nini. No, that's not good, cause in Africa we want to change the system. Hii system ya udikteta, hii system yenye mtu akienda kwa power anadhani yeye ni God. So it's high time we change everything in Africa, and thanks to Larry Madowo for exposing this kind of human beings who are there in form of leaders.